Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi ni mwanafunzi wa Almadrasa Shamsi Munir iliyopo Matale Mnazi Mmoja, Chake Pemba. Nimesimama hapa kwa niaba ya chuo chetu kufikisha ujumbe huu ufuatao. Je, munajua dua jua linapozama? Basi nitasomeeni dua jua linapozama. Allahumma hadha iqbalu lailika wa idbaru naharika wa aswatu duatika faghfirli. Ewe Allah, huu ni wakati wa kuingia usiku wako na kutoka kwa mchana wako na kutolewa kwa sauti wenye mtaa hadi hapa nafikia. Wa ila hadha salama al-afwa minkum.
Inshallah.
Wanafunzi wa Almadrasa Shamsi Munir iliyopo Matale Mnazi Mmoja, Chake Pemba. Nimesimama hapa kwa niaba ya chuo chetu kufikisha ujumbe ufuatao. Tasomeeni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie juu yake, Ibudu Rahman, mwabuduni Mungu wa rehema. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asaumu junna, kufunga ni ngao.
Pia Juma Hassan, falyatafadhal mashkura. Inshallah tuitikie kwa pamoja kwa nguvu zote, tuoneshe ushikamano, kwani yote ni Shamsul Munir inshallah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحيم.
وبعد، فأقول هو سيدنا محمد
محمد
بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله الثنية.
مطلب، صلى الله عليه.
ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي يعتمل عرقاء العليا.
عليه الصلاة والسلام على الرسول.
ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية،
جمع. صلى الله عليه.
إلى أن أعاد الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماه حماه.
عليه الصلاة والسلام على الرسول.
ابن كلاب، واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه
صلى الله عليه.
وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه.
عليه الصلاة والسلام على الرسول.
بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهل البدن إلى الرحاب الحرمية.
إلياس. صلى الله عليه
وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه.
وسلم. عليه الصلاة والسلام على الرسول.
ابن مضرب معد بن عدنان.
بالأبناء.
وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثنية.
صلى الله عليه.
ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه.
عليه السلام.
من صفاه الجاهلية.
صلى الله عليه.
أوردنا الذيل العراقي والده في مورد الهني ورواه.
عليه الصلاة والسلام على الرسول
حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صوما لإثمه، تراه الصفاح فلم يصبح معاد من آدم وإلى أبيه وأمه.
محمد. وأم.
سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية.
صلى الله عليه.
وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عطر الله.
عطر الله.
Inshallah, baada ya fasili ya pili, kitendo kinachofuata sasa ni sira ya Mtume. Inshallah, wanafunzi wa sira falyatafadhal mashkura. Tunaomba tujali muda, kwani muda sio rafiki na sisi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mimi ni mwanafunzi wa Almadrasa Shamsul Munir iliyopo Matale Mnazi Mmoja, Chapchap Pemba. Nimesimama hapa kwa niaba ya chuo chetu kufikisha ujumbe huu ufuatao. Watukufu wa Kiislamu, mada yangu ya leo itaelezea sira inayohusiana kutayarishwa kwa uhalifa, watu walipokuwa wanashughulika na kutengeneza mazishi ya
Insha Allah. Barak. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi ni mwanafunzi wa Almadrasa Shamsi Munir iliyopo Matale Mnazi Mmoja, Chake Kipemba. Nimesimama hapa kwa niaba ya chuo chetu kufikisha ujumbe huu ufuatao. Mada yangu ya leo itaelezea kujengwa kwa msikiti wa Madina na nyumba za Mtume. Kile kiwanja Mtume alichotaka kukinunua kilikuwa ni kiwanja cha mayatima wawili, nao ni Saib na Suhaib, wamekirithi kwa mzee wao. Mtume akataka kutiliwa thamani yake, Ansari wakakataa kabisa, wakasema kuwa wao watawalipa hao vijana thamani yake, lakini Mtume hakukubali, bali alimwamrisha Sayyidina Abubakar akinunue kwa pesa zake, tena ampe Mtume ajenge msikiti na nyumba zake. Sayyidina Abubakar akakinunua kwa dirhamu 10. Kiwanja hicho kilikuwa na kati ya futi 5. Uwanja huo ulikuwa mkubwa sana. Mtume akachagua kipande cha yadi 50 na kitu, yaani kidogo. Kila kipande ndicho cha msikiti wake, kuwa mchanga na matofali. Na huko akiukia nazo pamoja baiti mbili alizokuwa akiziimba kwa pamoja. Kwa kuwa